Nawasalimu ndugu wapendwa ambao mnaofuata TV UMUCO WERA ambayo inayotumika Burundi. Mungu awabariki sana. Leo ningependa kuwatolea shuhuda fupi ambayo kitu ambacho kilichonitokea mwaka wa 2012, mwaka ambao uliopita, ambao ulikuwa ni changamoto kwa wengi. Najua sisi sote tulipitia kwenye vitu vingi tofauti, lakini ningependa kufupisha ushuhuda huu, nisifanye audio hii, nisifanye mahubiri haya kuwa marefu sana, maana najua siku hizi za leo kitu ambacho kilichokuwa na ambacho watu wengi wanakimbilia ni muda, lakini heri mtu ambaye anayepoteza muda wake akiwa anamtafuta Mungu kulikoni kupoteza muda akiwa katika vitu vingine. Kwa hivyo tanivumilia kidogo, ikiwa ndefu, msikose kuisikiliza hadi mwisho. Pamoja na hiyo, tutaenda kusaidizana katika maneno ya Mungu ambayo yaliyonisaidia kipindi kile ambacho tukio iliyonitokea. Tuangalie pamoja katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 91. Lakini kabla hatujasoma Zaburi 91, acha tuombe kwanza. Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa neema yako, kwa rehema zako, kwa kuwa ni Mungu mwema, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye utukufu, Mungu mwenye mamlaka, uliyeko, utakayekuweko siku zote, hakuna mwingine aliye kama nawe. Tunakuja muda wa leo, Yesu Kristo, uwe pamoja nasi. Acha kila mmoja atakayesikiliza audio hii iweze kumgusa, iweze kumbariki, iweze kumjaza. E Mungu, asante kwa kuwa unaenda kutenda miujiza na kazi yako kuitimiza ndani mwetu, juu yetu, ndani ya utukufu wa jina lako Yesu, nikienda kwa imani nikiamini, amina. Ndio tunasoma Zaburi 91 mstari wake wa kwanza, tutashuka hadi chini. Ndio Biblia inasema, tunasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu. Amena. Aketei mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuwao. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibiwao udhuhuri. Ijapo watu 1,000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautokaribia wewe, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitika. Amina. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa amekaza kunijua, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Kwa kuwa amelijua jina langu. Bwana tusaidie sana. Mungu wetu na apewe sifa. Mungu ni mwaminifu kwa watu wake. Watu wa Mungu, tusife moyo, tusikate tamaa. Jua matatizo yanapita, iwe kifamilia, iwe kihuduma, iwe mahali popote pale. Kila mtu ana changamoto zake. Huwa mara nyingi usihesabu kuwa wewe kitu ambacho unachokipitia ndo kikubwa sana, kwa kuwa kuna wengine ambao wanaopitia makubwa kuliko wewe. Kuna wengine ambao leo hii wao wenyewe wamekubali kutoa uhai wao, wameamua, kwa nini mimi niendelee kuishi na mateso kama na haya, bora hata nijue. Wengine wakajinyonga. Bwana Yesu Kristo natusaidie sana, lakini wewe bado uko hai. Kwa hivyo ndugu mpendwa, nakusihi pambana na matatizo, pambana kabisa, maana dhahabu haitoki Haitoki kwenye maji, dhahabu inatoka kwenye moto. Kwa hivyo ili iweze kuonekana kuwa dhahabu ni kupambana. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametuahidia kutulinda, aseme hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Na haya maneno yalinisaidia sana mwaka wa 2012 mwezi wa tatu ambao uliopita. Yani ilikuwa ni mwaka wa changamoto nyingi mno, lakini niliona Mungu, niliona mkono wa Mungu mahali ambapo maadui walikuwa wamenitegea mtego wa kunimaliza mwaka ambao uliopita, lakini haikuwezekana. Ya Mungu amenisaidia, amenitetelea. Tokea utoto wangu nilikuwa nikienda na windwa sana katika hali ya kifo na vitu vingine mbalimbali, lakini ningependa kuwashuhudia tukio lililonitokea, labda niweze kusaidia nafsi zetu, liwasaidie na ninyi pia. Najua hata na mimi matatizo ambayo nimepitia sio makubwa sana kuliko ambayo wewe unayopitia. Kila mtu ana mlima wake, kila mtu Mungu ametia kitu kitakachomfundisha kuwa na imani. Unaona, ndio maana tunapita katika majaribu. Majaribu ni mhitaji ili kutuongezea imani, sio kwa kutuua. Mungu tunapopita katika shida, Mungu hajakusudia kutuharibia, Mungu hajakusudia kutumaliza, Mungu hajakusudia kutuangamiza, lakini anataka tuponye. So kwa hivyo basi ni kuendelea kugangana hadi mwisho. Kwa hivyo nilipokuwa katika kipindi kile cha mwaka ambao uliopita, nilipatwa na shida wala tatizo, ilikuwa ni vita vya ulimwengu wa kiroho. Nilikuwa nikiota mara nyingi nyoka, naota nyoka, naota nyoka, naota nyoka. Kipindi kimoja nikaenda shuleni, kawasha gari nikaenda shuleni, kwenda shuleni nikaenda salama, kawa nimeenda salama, nikarudi, muda wa kurudi ukakaribia, nikaingia ndani ya gari. Kuingia ndani ya gari, kuna kitu ambacho nilianza kuona, yani nikapanda gari. Spidi ilikuwa ni spidi kubwa mno, kubwa sana, yani 100, kwenye spidi ya 100 ndani ya gari. Katembeza gari, sawa ilikuwa sehemu ya mbali. Katembeza gari nikawa nimerudi, nikafika mahali ambapo pakupaki gari, kwenye maparking za gari pembeni ya nyumbani, nikawa nimepaki gari. Kupaki gari, pendwa, kitu ambacho nilichokiona kwenye gari, niliona kama, sijui nisemeaje kwa Kiswahili, maana sijui mnyama huu unaitwa nini, inafanana kama nyoka lakini sio nyoka. Nikawa nimeona mnyama huo ambao unafanana kama nyoka lakini sio nyoka. Nimeona na macho yangu, ukawa yani ulikuwa unatembea. Kipindi hicho kulikuwa joto, sababu nilipokuwa ndani ya gari nilihisi kuna kitu kinatembea, kilikuwa kinanipanda juu, kilikuwa kinanipanda kinatembea, lakini nikasikia labda ni joto tu, nikaanza tu nikawa niko napanguza panguza joto, lakini haikukuwa joto. Nilipo tu simamisha gari na paki gari tu, ndio nikakiona, nikashtuka. Nikashtuka, yani neema yote ya Mungu, fadhili za Mungu, rehema za Mungu, neema ya Mungu, sijui niseme nini. Sababu naogopa nyoka. Katika vitu ambavyo ninavyoogopa, naogopa nyoka na kitu chochote kinachofanana na nyoka. Na hicho kitu kilikuwa kinafanana na nyoka, lakini hakikuwa nyoka. Sijui namna gani kiliingia ndani ya gari yangu, sijui kiliingiaje. Milango yote nilikuwa nimefunga, lakini kilikuwa kimeingia ndani ya gari. So kwa hivyo nikawa nimeshtuka. Nikakushtuka, neema ya Mungu ni ya kuwa nilikuwa nimeshapaki gari, gari nilikuwa nimeshaisimamisha vizuri sana. Na hiyo baadaye ninapowaza, ninaporudisha macho yangu kwenye tukio ambalo lilitokea kipindi kile, naanza kujiwaza kweli kama si Mungu aliyenitendea jambo lile, sijui ningekuwa wapi. Maana ningefanya ajali ambayo haijawahi kutokea. Kwa kuwa kushtuka kwangu, bahati nzuri nilishtuka, nimekuwa nimeshapaki gari. Lakini hiyo mnyama ulinifuata ndani ya gari, ulikuwa pamoja na mimi ndani ya gari hadi nilipofika karibu ya nyumbani. Unaona? Sasa nilikuwa sometimes nakaa najiwaza, ingekuwa ningeiona niko kwenye spidi ya 100 ndani ya gari ingekuwaje kama hiyo mnyama ningeuona? Namshukuru Mungu alinifunga macho hata sikuona hiyo mnyama. Basi neema ya Mungu nilitia nyimbo za Injili, naenda naimba naimba, namshukuru Mungu, naimba namtukuza Mungu ndani ya gari nilikuwa natembeza mimi mwenyewe, sina mtu mwingine, mimi mwenyewe. Lakini kuja kuona, nikaona hiyo tukio, nikasema hai, nikaogopa sana. Hata ndani ya gari sikutamani tena kuingia.
Usiku uliofuatia sasa, siku iliyofuatia nikawa nimelala. Nikawa nimelala, nikawa niko nalala, naamka asubuhi, kuamka asubuhi nakuta miss call ndani ya simu. Saa 9 za usiku nakuta kuna mtu alinipigia saa 9 za usiku, lakini ilikuwa miss call. Hiyo hali ikaendelea. Mtu huyo akawa yuko ananitafuta kwenye saa 9 za usiku zikienea, napata simu za usiku. Najua saa hizo ni saa za shetani, saa za mapepo, saa za wachawi, saa vitu vingi vinafanyika mno. Lakini neema ya Mungu, huyo mtu alinipigia tu kwenye namba, yani namba yake ilikuwa haionekani. Na hii haikukuwa ndoto. Namba yake kila mara nikiangalia inakuwa ni namba ambayo inakuja haionekani kama ni namba nani alinipigia, sioni namba. Kwa hiyo nilikuwa sioni namba, basi nasema sasa nikajiwaza, sasa mtu huyu huwa mara nyingi naamka ananipigia saa 9 za usiku, huyu mtu ni mtu wa wapi? Kwa nilikuwa najiwaza, nikasema namba yenyewe siioni, huyu mtu ni mtu gani? Ni mtu wa wapi? Haya jamani, nikawa najiuliza maswali kama na hayo. Usiku zinafuatia nakuwa naota nyoka, naota nyoka, naota manyoka, naota manyoka, naota manyoka. Naamka nasikia ndani mwangu wapi? Naamka naomba, nakemea, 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 nalala tena. Kaendelea hivyo karibuni mwezi mzima, vikaendelea. Siku nyingine, usiku mwingine, nikawa nimeamka, nikawa nimelala. Saa 8 za usiku nikasikia ndege wako wanalia. Lakini hiyo mimi nilikuwa nimejishtua tu kwenye usingizi. Nikawa niko nasikia ndege kwenye dirisha, sijui mahali ambapo zimetokea, lakini zilikuja kwenye dirisha zikakaa. Zilipokaa zikaanza kufanya hizi ndege zinavyolia. Nikajiwaza, ndege za saa hii za usiku, saa 8 za usiku ndege. Nikaanza kujiwaza hivi vitu ni vitu gani? Nikaomba Mungu akanisaidia. Yaani niliomba Mungu. Niliomba Mungu usiku huo, nikaomba, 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 nikalala. Mimi kulala, kapata usingizi, nikaota ndoto. Nilipoota ndoto, nikaota mtu, nikaota frigo. Hiyo frigo ilikuwa na vitu ndani, vitu vya uchafu chafu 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 ndani. Kukaja mwanaume ambaye nisikuona sura ya uso wake, akaja mwanaume, akaja akaondoa uchafu wote kwenye hiyo frigo, akakamata akawa anavitia kwenye shashe, anatia kwenye shashe, anatia kwenye shashe. Alipokuwa akitia kwenye ndani ya shashe, nikaona amekokota na nyoka. Neema ya Mungu, nyoka hiyo ilikuwa imesha fariki, ilikuwa imefariki kabisa. Yaani akaikokota, akaitia ndani ya shashe, akaenda nayo. Nikashtuka, nikatoka katika hizo ndoto. Ndani mwangu nikaambiliwa, nikasikia kama yani ni kitu ambacho kilichokuwa ndani mwangu, yani ni vitu ambavyo uchafu wote ulikuwa ni vitu ambavyo vilikuwa ndani ya moyo wangu. Neema ya Mungu, kwani nilikuwa nimeomba Mungu sana usiku huo, na si kwa sababu eti niliomba Mungu ati nimeomba maombi mazuri zaidi ya wengine, lakini neema ya Mungu, Mungu alikuwa hajakusudia kunitoa duniani kipindi hicho. So basi nikawa hapo, nikachukua, nikaamka, nikaomba, nikaomba, nikarudi tena kwenye usingizi. Kurudi ndani ya usingizi, tukio likatokea, nikawa nimetolewa, roho yangu ikawa imetoka kwenye mwili, roho yangu ikawa imetoka kwenye mwili, nikawa yani mwili ulikuwa kitandani, lakini roho yangu ilikuwa sehemu nyingine. Watu wanaweza kasema labda nilikuwa naota, lakini kwangu jinsi nilivyokuja niliporudi nikafahamu kabisa hizi hazikukuwa ndoto, ni kitu ambacho kilinitokea, ni kitu ambacho niliona. Maana si mara ya kwanza roho yangu inatoka ndani ya mwili, si mara ya kwanza, ishawahi kunitokea karibuni mara 3. Sasa hii ilikuwa sasa ndo kabisa, ilikuwa ni hali nyingine hii. Basi roho yangu ilikuwa imetoka katika mwili, sababu roho Ni kitu tofauti sana na mwili. Ndio maana roho ni kitu cha muhimu sana mtu ukifuatilia na ukifanyia kazi ya utakaso. Mara nyingi ukifanyia kazi ya utakaso, kusoma neno la Mungu na kuomba na kumuomba Mungu msamaha mara, kwa sababu kuna kipindi ambapo mwili wako utatawanyika. Sasa ilikuwa hali hii, kuna kipindi iliwahi kunitokea, kipindi ambapo roho yangu, mwili wangu ulitoweka. Acha niendelee na ushuhuda ili nisiwachanganye, labda hiyo nitashuhudia siku nyingine. Lakini kipindi hicho nikawa nimeingia, nikawa nimeona niko kwenye uwanja fulani, niko mahali kwa watu wengi, niko na watu wengi hapo. Nikasikia parapanda imelia. Nikasikia kama sikusikia parapanda, samahani, sikusikia parapanda, lakini niliona watu wanaanza kunyakuliwa, wanaenda wanaenda wanaenda, parapanda haikulia, lakini nikaona watu wanaenda. Nikaanza kulia, nikafikiria ni parapanda. Kwa mawazo yangu nikafikiria ni parapanda. Nikalia, nikalia mahali hapo ambapo nilikuwa nimefikia. Palikuwa na giza. Nikalia, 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 nikasema Yesu, nikumbuke, kumbuka nilikufanyia kazi. Yesu, kumbuka kuwa na mimi katika watu ambao nilihubiri neno lako. Yesu, nikumbuke, haiwezekani nikose mbinguni, nikose ufalme wako, haiwezekani. Nikalia, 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 nikalia. Nikaona na mimi ninapelekwa. Nikapelekwa mahali ambapo nilipofikia, wapendwa. Mungu wetu ni mwema, na ndio maana ni vizuri ndugu zangu, msome Biblia, msome Biblia wenyewe, msisubiri watu wawahubirie, bali mwenyewe kama Mungu amekujalia neema ya kusoma, kama Mungu amekujalia neema ya kusoma, unajua kusoma, unajua kuandika, soma Biblia, chukua muda wako usome neno la Mungu, itakusaidia sana. Na kama mimi singelisoma Biblia wala nisingelijua maandiko yanasema nini, kweli msingeniona tena hapa. Yaani nisingekuwa tena Neema ambaye niliye saa hii, nisingelikuwa hapa. Kwa hivyo nikafika sehemu hiyo, sehemu ambapo nilipofika, nilifikiri ya kuwa nimefika mbinguni, nikaona mahali ambapo nilipo, hii ni mbinguni, niko mbinguni, niko wapi? Nikakumbuka neno la Bwana, nikakumbuka neno la Mungu limeandikwa ya kuwa mbinguni kuna malaika. Haleluya. Nikakumbuka kuwa mbinguni kuna malaika, nikakumbuka neno la Bwana linatuambia kuwa mbinguni kuna barabara za dhahabu. Nikakumbuka tena neno la Bwana linasema ya kuwa mbinguni hakuna giza. Nikakumbuka neno la Mungu linatuambia kuwa Kristo ni nuru ya mahali hapo, yaani huko mbinguni ni mwangaza tu. Lakini kipindi mahali ambapo nilikuwa nimefikia sikuona hivyo vyote. Nikaona niko pamoja na mama mmoja ambaye alikuwa amenipeleka. Huyo mama alikuwa amenipeleka, lakini sikuweza kuona uso wake. Na kama bado yuko duniani, Mungu amsaidie aokoke. Mungu amsaidie aokoke kama anatumika kwenye vitu kama na hivyo. Basi nikawa nikaanza kujiuliza, huyo mtu ambaye alikuwa amenichukua, tulikuwa watu watatu, ilikuwa mimi na msichana mwingine mdogo, yani alikuwa chini yangu kidogo kiumri, alikuwa chini yangu kidogo, na mama huyo ambaye alikuwa ametupeleka. Sasa nilikuja kugundua kwa nini walitia na huyo mtoto ndani, ili wanionyeshe ya kuwa kabisa mahali ambapo nimefika ni mbinguni. Kumbe huyo mtoto naye alikuwa ni pepo. Huyo mtoto naye alikuwa ni pepo ambaye alikuwa amejibadilisha mwanadamu, na alikuwa amefanana kama mwanadamu, kama mtoto mdogo. Yaani sio mtoto mdogo sana, lakini alikuwa chini ya umri wangu kidogo. Naye akawa ameenda, akawa amepelekwa na huyo mama. Ilikuwa kama sinema ambayo walikuwa wameandaa kuicheza kabisa mbele yangu. Sasa tukawa tuko tunaenda, nikaona niko ndani ya gari, tuko tunaenda nao. Nikaona mabarabara, mbona kaanza kujiuliza, nikaanza kuuliza, mbona mbinguni walisema mbona neno la Mungu inasema kuwa barabara za mbinguni ziko yani ni za dhahabu. Mbona barabara hapa, mbona mimi sioni dhahabu katika barabara hizi? Kashangaa. Basi kasema, basi kama niko mbinguni, wamalaika wa Bwana wako wapi? Mbona sioni wamalaika hapa?
Yaani nikawa niko najiuliza sasa hivi mimi niko wapi? Mbona malaika siwaoni? Hakuna ambaye alikuwa ananijibu. Kaanza kujiwaza, wamalaika wako wapi? Nikakumbuka neno la maana inasema kuwa tutapokelewa na wamalaika. Wamalaika ndio ambao watakao kuja kutupokea. Lakini nikakosa mtu wa kuja kunipokea. Nikakosa malaika wa kuja kunipokea. Na isitoshe nikaona giza, na giza ambalo lilikuwepo haikuwa eti giza ambayo sioni kitu. Ilikuwa ni giza kama mwangaza, ule mwangaza wa asubuhi, yani mwangaza, kalikuwa na mwangaza kadogo, yani sijui naweza nikasemaje, sijui naweza nikasemaje, lakini palikuwa hapana mwangaza, panaona lakini hapaoni. Kwa Kiswahili hicho, palikuwa hapaoni lakini panaona. Unaona? Yani giza lakini bado unaona kama mwangaza kadogo, yani unaona nini. Isitoshe nilichokiona nilipokuwa ndani ya gari hiyo, nikaona manyumba jinsi yanavyojengwa, majengo ya manyumba hapo, ya manyumba, ya majumba ya hapo, nikaona mbona mbinguni Biblia inatuambia kuwa mbinguni kuna, yani nikakumbuka maushuhuda ambazo niliwahi kuzisikia kuhusu mbinguni, watu ambao walienda wanasimulia mbinguni, akasema mbinguni kuna manyumba makubwa, magorofa, kuna manyumba mazuri, kuna manyumba ya hivi na hivi. Lakini nikawaza, mbona hapa sioni hata nyumba nzuri? Manyumba zote hapa naona ziko chini, zinafanana tu kama manyumba za duniani, zinafanana kama nyumba za duniani. Sasa hapa kweli ni mbinguni, ni wapi? Niko najiuliza hivyo, nikafika wakanipeleka kwenye baba mmoja. Huyo baba alikuwa amesha, huyo mama akamwambia huyo baba ambaye alinipokea, huyo mama akamwambia aseme watu ambao ulinituma kuleta ndo hawa nimewaleta. Akaniambia watu ambao ulinituma kuleta ndo hawa nimewaleta. Basi akawa amemwambia hivyo, huyo mama akamuuliza, basi unataka nirudi tena nikawalete na wengine? Akawa amemuuliza hivyo huyo baba alifanana kama baba, lakini naye yenyewe ni pepo. Na ilikuwa ni pepo, ni vitu vya giza. Basi akamuuliza eti basi unataka niende nikawapeleke nikawalete na wengine? Huyo baba akamwambia aseme uende, lakini usirudi mahali ambapo ulipomtoa huyu. Yaani usirudi mahali ambapo aliponitoa mimi. Uende maeneo mengine duniani, lakini usirudi kwao na huyu, usirudi mahali ambapo ulipomtoa. Huyo mama akawa ameenda kwenye sehemu nyingine duniani, mimi akawa ameniacha hapo hapo, bado sijajua niko wapi na ni nini kinachoendelea. Basi nikawa hapo nikakaa, huyo baba akanikaribisha, akaniingiza ndani, akanionyesha nyumba. Hiyo nyumba jinsi inavyofanana ilikuwa haifanani hata kama majengo ya mbinguni, hailikuwa haifanani kabisa. Ndio maana ni muhimu sana kujua neno la Mungu. Kujua neno la Mungu ni muhimu sana, sababu kuna mahali ambapo unaweza ukapelekwa kiroho ukajua ya kuwa hapa hapafanani na mahali ambapo niliposoma ndani ya neno la Mungu. Mbona neno la Mungu liliniambia hivi, mbona nimekuta kitu kingine, hapa nipo wapi? Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Kwa hivyo nilipokuwa nimefikia hapo, huyo baba akanikaribisha ndani ya nyumba yake, akaniingiza ndani, akaniongelesha, lakini kasikia jinsi anavyoniongelesha, kana niongelesha vibaya. Kajiuliza sasa, mbona mbinguni watu nisikia, mbona mbinguni hawasemi namna hii? Msemi wa huyu baba ni msemi wa kashfa, anasema na hasira, anasema yani, anasema kama mtu ananikasirikia, yani simuelewi. Basi akaniingiza ndani. Aliponiingiza ndani akaniambia, najua umechoka. Nikaona kuwa yule mtoto mdogo, yule mwingine msichana ambaye tulikuwa naye, nikaona amempendelea mimi, amenichukia. Akawa amenichukia mimi sana. Huyo mwingine msichana akawa amempendelea, anamfanyia vitu vizuri vizuri, lakini mimi ananifanyia vitu vibaya. Akaniambia, najua unachoka, ingia katika hii chumba ukapumzika. Akanionyesha mahali ambapo nitakapopumzikia. Nikaona kachumba kadogo, akaniingiza hapo, aseme kapumzike. Kaingia ndani. Seme, akaniambia ti naenda kuleta shindano, Nataka nikupige shindano. Akawa ameniambia sasa nataka nikupige shindano. Ndani mwangu neema ya Mungu, pale ambapo anakuambia kuwa jicho la Bwana linaona mbali, hata kuzimu Mungu anafika. Na kipindi hiyo haijanitokea, kuna kipindi niliwahi kusoma hilo neno ndani ya Biblia ambalo nasoma kuwa giza na giza halifichwi machoni pa Bwana, maana Mungu hata kuzimu Mungu anaona vilivyokuwa ndani. Hilo neno nakumbuka nililisoma kabla hiyo tokeo haijanitokea. Nikawa ninajiuliza sasa, Mungu na haya huko huko anapafika. Basi hilo neno nilipolisikia ndio hiyo tokeo kanitokea. Basi nikawa nimeingia kwenye hicho kitanda, akanionyesha mahali pa kupumzika. Nikaona amekokota kamba inafanana shindano kubwa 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 mno. Ndani mwangu nikasikia sauti inasema ndani mwangu. Sauti ikasema ndani mwangu, aseme usikubali akupige shindano. Usikubali akupige shindano. Hiyo sauti ikasema ndani mwangu hivyo. Iliposema hivyo, nikasikia tena ikarudi aseme jaribu kupigana utoke mahali hapa. Jaribu kupigana utoke mahali hapa. Sasa alipokuja eti atie shindano ndani ya mwili wangu, sababu niliposikia sema usikubali akupige shindano, sauti hiyo ikarudi tena ikaniambia eti ukikubali akupige shindano utabaki hapa hapa, hautatoka, utabaki hapa hapa. Nikawa sijui neema ya Mungu, mkono wa Mungu, maajabu ya Mungu, sijui Mungu alifanya nini. Yani wanapokuambia mkono wa Mungu, mkono wa Mungu, sijui mahali hapo nilipatoka aje, sijui nilitoka mahali hapo namna gani, lakini nilikuja kushituka, nimerudi ndani ya mwili wangu, nikarudi tena ndani ya mwili. Na niliporudi ndani ya mwili nikawa nimepumua pumzi kama ya mtu ambaye ametoka mbali. Unaona? Nikawa nimepumua kama pumzi ya mtu ambaye ametoka mbali. Nikapumua kama hivi. Nikawa nimepumua kama hivyo. Yaani pumzi yangu ilikuwa kama imetoka mbali sana. Kama nimepumua hivyo, nikatoka kitandani, nikaangalia niko wapi. Nikaangalia, nikapapasa, nikaona kitanda, nikaona vitu vyangu, nikaona hapa, nikaona pale. Nikashtuka, nilikuwa wapi? Kaomba Mungu, Mungu akanisaidia. Nikanisaidia, nikatafuta mtumishi mmoja, nikamwambia aliyonitokea. Akaniambia mahali ambapo ulipokuwa, nikamwambia kila kitu ambacho kilichonitokea. Akaniambia mahali ambapo ulipokuwa, ulikuwa katika ulimwengu mwingine ambao sio kuwa hapa duniani. Ulikuwa kwenye ulimwengu mwingine, ulimwengu wa giza ambao sio kuwa wa hapa duniani. Kwa hivyo Mungu alikusaidia, na kilichokusaidia kutoka hapo, kwa sababu walikuta ya kuwa wewe unajua neno la Mungu. Yani uliwashinda, yani walishindwa, uliwashinda kisa sababu ndani mwako mlikuwa na neno la Mungu, hawangeweza kukubakiza pale, haingewezekana. Mtumishi wa Mungu akawa ananifariji, akawa ananiambia, kaomba pamoja, ananiambia hawangeweza kukubakiza hapo kwa sababu wangekubakiza yani sababu neno la Mungu ni ile maswali ulikuwa unajiuliza ilikuwa ni maswali sababu ulikuwa unajua jua neno la Mungu. Basi ikawa hivyo, akaniambia tena na kitu kingine, kama wangekubakiza huko kwenye huo ulimwengu wa giza, pepo nyingine ingeingia ndani ya mwili wako, wewe mwenyewe roho yako ingekuwa imefungwa huko kuzimu, lakini pepo nyingine ikaingia ndani ya mwili wako, na hapo itajifanya kama ni wewe, na hapo ndipo tabia zako zingeanza kubadilika. Watu wangefikiria ni yule Neema ambaye amerudi nyuma, kumbe ni mwingine, kumbe Ni pepo, ni kitu kingine ambacho kimeingia ndani ya mwili wake. Mungu atusaidie sana, amen. Hiyo tokeo kama imenitokea, Mwenyezi Mungu akawa ameninusuru, nikawa nimetoka kwenye hiyo changamoto. Kweli, soma neno la Mungu, jua Biblia inasema nini, jua maana ya neno la Mungu. Hiyo ilinisaidia mimi na itakusaidia na wewe pia, ili upigane, ushindane na mambo yaliyokuwa mbele yanayokusubiri. Ndugu mpendwa, shetani hakai, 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 hakai kabisa. Huyo mtumishi aliponiambia aseme kama wangekubakiza huko kuzimu, maana ulikuwa umefika kuzimu, ulikuwa umefika mbali, ulikuwa umefika kwenye ulimwengu wa giza, na ni Mungu ndo amekutoa, ni Mungu ndo amekutoa. Nilikuwa nikisikia mashuhuda watu wanasema mimi nilifika kuzimu, nikaona hii, nikaona haya, nikaona yale, lakini nilikuwa bado sijawahi kuyaona. Lakini siwezi kusema eti nimeona vitu vingi kule, ila ilikuwa ni changamoto yangu, ilikuwa ni changamoto yangu. Mungu aliruhusu itokee ili na mimi niwe na kitu cha kusema kweli. Ndugu mpendwa, ambao hujui kama kutolewa kafara vinakuwaga, kutolewa kafara viko na vinatendeka. Mtu anaweza akatoa mwenzake kafara, anauzisha mwenzake, anampeana kwa mapepo, anampeana kwa shetani. Lakini neema ya Mungu, ukiwa na neno la Mungu, ukiwa na neno la Mungu ndani mwako, utaweza kushinda. Hawatakuweza, hawatakuweza kabisa. Sababu gani? Una neno la Mungu. Kama jinsi tulivyosoma, aseme maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuayo, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibiao. Tunasoma 14 nasema, kwa kuwa amekaza kunipenda, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Mena, kwa kuwa amekaza kunipenda. Ndugu, kaza kumpenda Yesu. Na ndio maana watu wa Mungu, tembea katika neno la ukweli. Achana na vitu vya uongo. Achana na vitu vya kusema hey, Mungu ameshatenda. Wewe tembea katika nyayo za Mungu. Tumikie Bwana, tafute Bwana. Pesa zako, kuna kipindi ambapo utafika mahali ambapo hazitakusaidia. Kama pesa zingenitoa pale, kweli leo hii ningeanza kuabudu pesa, lakini pesa hazikunitoa huko. Kama mwanadamu, kama wazazi wangu wangejua mahali ambapo nilipo, wakanipigania, wakanitoa, leo hii ningeanza kuabudu, lakini si wao walionipigania. Hata majirani, hata wale tunaoshiriki nao wangeweza kunipigania, wangeweza kujua mahali ambapo nilipokuwa, wakanipigania, wakanitoa, lakini wala hakuna mtu ambaye alinipigania bali Mungu. Kuna siku na wakati ambapo utafika mahali ambapo pesa hazitokusaidia, mali haitokusaidia, mke wako hatakusaidia, mme wako hatakusaidia, mtoto hatakusaidia. So kwa nini kuhangaikia dunia na mambo yake? Kwa nini kuhangaikia anasa? Kwa nini kuhangaikia? Unakuta mtu yuko bize, anakosa muda na Mungu. Kipindi anajua kuna siku itafika. Kuna siku itafika mpendwa. Kuna siku itafika jamani. Hautosimama na mke. Pesa zako hazitakusaidia, kazi yako haitakusaidia. Kwa hivyo mtafute Bwana madamu apatikanapo. Mtafute Mungu apatikanapo, bado akingaliki. Bado leo unamtaja Baba naye anakuitika. Bado leo unasema Bwana naye anakukubali. Mtafute Bwana, maana si pesa. Nina kazi lakini kazi haikunitetelea. Pesa lakini pesa zangu hazikunitetelea. Wazazi ninao lakini hawakunitoa pale. Wenyewe walikuwa kwenye usingizi mkali, saa 9 za usiku, saa 10, saa ngapi?
Na mahali pale nilimaliza masaa 4, nilikuwa kwenye huo ulimwengu mwingine masaa 4. Nilikuja kujishtua saa 2 za asubuhi, ikawa nimejishtua. Mungu wetu atusaidie, na hakuna cha kusikia nini kinachoendelea hapa na pale. Mpaka ambapo Mungu alininusuru nikawa nimetoka. Mungu mwema, Mungu ahimidiwe. Ndugu mpendwa, kwa nini kuringaringa? Kwa nini kuringaringa? Heri kugangania wokovu, heri kugangania msalaba, heri kugangania ukweli. Achana na hao manabii wa uongo, wahubiri uongo, lakini wao okoa maisha yako. Kimbia usiangamie, kimbia usipotee. Kwa nini kugangania pesa? Zitaisha, zitaisha mpendwa. Unakuta wengi wetu, ndugu zangu, tunakimbilia, oh, mimi kazi, familia, nitalisha familia vipi, nini nini nini, kazi huku, nini, pesa, nini. Kesho kesho kutwa utaviacha hapa duniani, iwe mbinguni iwe jehanamu, itakuwa shauri yako, utaenda wapi? Mungu wetu atusaidie sana. Itakuwa shauri yako ukifika jehanamu. Kipindi chako ni hichi. Mtu anajifanya busy hata Sunday, hata siku ya kuingia ibada anachelewa. Kisa nini? Kazi. Kisa nini? Shule. Kisa nini? Shughuli za dunia. Unakosa muda wa maombi. Unakuwa nitaenda tu Jumapili, nitaonekana tu Jumapili. Ibada zinafanyika katikati ya wiki, hauonekani. Na kwa Mkristo tu nitapatikana Jumapili. Mimi nina kazi. Wakitangaza mkutano, wakitangaza kwaya, huduma ya Mungu haupo. Hiyo neno la Bwana ili lishinyike ndani ya moyo wako kabisa, liwe na matawi ndani ya moyo wako. Unaona itakuwa hadi lini? Maana neno la Mungu kukaa ndani ya mtu ni process. Ni process, si neno ambalo linaingia hapo hapo. Wewe mwenyewe kulifanyia kazi, kulimimia maji, yani kuwa karibu na neno na kumtafuta Mungu. Bwana yetu atusaidie sana. Tena siku akawize. Hiyo ndio ushuhuda wangu ndugu mpendwa. Hayo ndio yaliyonitokea. Namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa alinipigania. Najua kuna wengine ambao walipita makali makubwa zaidi yangu. Na nilichokuja kugundua zaidi ya yote ni kuwa walikuwa hawataki niwe hai. Lakini kwa Mungu amenifanya kama Hezekieli, kanifanya kama Ezekieli. Maombi ya Ezekieli Mungu akayabariki. Akasema, Ezekieli, nimekuongezea miaka 15. Na mimi Mungu ameniongezea miaka sijui miaka mingapi, lakini Mungu ameniongezea miaka ya kuishi. Ameniongezea na mimi miaka ya kuishi. Na wewe Mungu akuongezea miaka ya kuishi. Mtafute Bwana, tembea katika ukweli, achana na anasa za dunia, achana na vitu vya dunia, achana na pombe, achana na shari, achana na fitina, achana na wivu, achana na vitu vya dunia, achana na hasira zako, achana na hasira za dunia, achana na mivalio ya dunia, achana na vitu vya dunia, havitakupeleka popote. Ukose muda wa kumtumikia Mungu kisa kazi, ukose muda wa kumtumikia Mungu kisa watoto. Kuna mahali Mungu atawatoa watoto ili umtumikie vizuri. Kuna mahali ambapo Mungu atakunyima kazi ili upate muda wa kumtumikia. Wewe ambao unajipeleka eti mimi sina muda wa kuingia kanisa. Kuna mahali Mungu atakunyang'anya vitu vyote ili upate muda wa kumtumikia. Sasa ndio muda ambao unaosubiri ili umaskini kupige vizuri vizuri ndio uweze kumtumikia Mungu. Tumikia Mungu na utajiri wako na hizo pesa zako, umtumikie Mungu. Mtumikie Mungu na hao watoto wako, mtumikie Mungu na hiyo diploma degree ambayo uliokuwa nayo, mtumikie Mungu na vyote ambavyo ulikuwa navyo, tumikia Mungu. Maana Yoshua ndo akasema, lakini sisi tutakwenda na watoto wetu na ng'ombe zetu na kitu kila tulichokuwa nacho kumtumikia. Nitakwenda na vitu vyangu vyote kumtumikia. Usingoje Mungu akunyang'anye vitu vyako ndio uweze kumtumikia. Utalia, utajuta. Mungu wetu atusaidie sana. Acha tumalizie hapo. Tunaenda kumshukuru Mungu, tumwombe Mungu Bwana Yesu Kristo na atupe neema, tuongezee nguvu ya kuendelea kukazana na injili ya ukweli. Injili ya ukweli, sio ile ya wasanii, sio injili ya wasanii. Tuendelee na injili ya ukweli. Injili ya wasanii haitatupeleka mbinguni.
Injili ya wapenda cheo haitatupeleka mbinguni. Injili inayochoma. Amen. Heri kugangania wokovu, wokovu. Heri kugangania wokovu, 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 wokovu. Mjali kitu chochote. Heri kugangania msalaba, msalaba. Heri kugangania msalaba, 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 msalaba bila kujali kitu chochote. Heri kugangania imani, imani. Heri kugangania imani, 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 imani bila kujali kitu chochote. Hata wakikucheka ngangana, hata wakikubeza nganga, ngangana, ngangana, ngangana bila kujali kitu chochote. Hata wakikudhurumu ngangana, hata wakikuzomea nganga, we ngangana, ngangana, ngangana bila kujali kitu chochote. Heri kugangania wokovu, wokovu. Heri kukazania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu bila kujali kitu chochote. Acha tumwombe Mungu. Ndugu mpendwa, mahali ambapo ulipo, omba pamoja nami, mwite Mungu na yeye atakuitika ili akuoneshe mambo makuu ambayo hujawahi kuona. Tunaomba. Asante Bwana Yesu. Aseme heri kugangania wokovu kuliko kupita kitu chochote, kupita mali, kupita magari, kupita watoto, kupita wazazi. Heri kugangania wokovu kupita elimu, kupita Yesu tajiri, kupita akili zozote zile za dunia hii. Heri kugangania msalaba. Asante Mungu kwa umenilinda na ukaniepushia na mitego ya yule mwindaji. Kweli aseme hutaogopa hofu ya usiku, maana Mungu ataagiza malaika wake ili waweze kukuokoa, maana mguu wako hautopiga jiwe eti ujikwae ujiumize, bali Mungu ataokoa maisha. E Mungu, sema na ndugu huyu ambaye amesikiliza ushuhuda huyu, semezane naye, naye abarikiwe, naye aguswe, naye ajazwe ndani ya neema ya Yesu, nikienda kuomba nikiamini. Asante kwa kuwa unaenda Yesu Kristo kusambaza ujumbe huu kaskazini, mashariki, kusini. Yesu Kristo, nguvu za giza zishindwe, mapepo ya shetani yashindwe, watu wanaotoa kafara wengine washindwe, wachawi washindwe, nguvu za kuzimu zishindwe, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina lake Mungu wetu, katika jina la Yesu kenda kuomba nikiamini, amina. Mungu awabariki, mchana mwema, usiku mwema, mahali ambapo ulipo, asubuhi njema. Amen.